Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani na satelaiti zake zinanufaika kutokana na mizozo katika Mashariki ya Kati na sehemu nyingine za dunia, Rais wa Urusi Vladimir PUTIN anasema Jumatatu. Akizungumza kwenye mkutano juu ya hali ya Dagestan, anasema hatupaswi, hatuna haki na hatuwezi kumudu kuongozwa na miemko. Ni lazima tuone wazi ni nani aliye nyuma ya maafa ya watu wa Mashariki ya Kati na katika maeneo mengine ya ulimwengu, ambao wanapanga machafuko mabaya, ambao wanafaidika nayo. Nadhani ni dhahiri kwa wote leo, watu wa amri wanafanya kazi kwa wazi na wazi. Wasomi, watawala wa Marekani na satelaiti zao ndio wanufaika wakuu wa kukosekana kwa utulivu wa ulimwengu. Wanapata faida ya umwagaji damu kutoka kwake, alisema. Marekani kama nchi yenye nguvu kubwa duniani inazidi kuwa dhaifu ikipoteza nafasi zake, na kila mtu anaiona, anaielewa hata kwa kuangalia mwenendo wa uchumi wa dunia, Pax Americana, ulimwengu wa Marekani wenye hegemony moja inaporomoka polepole, lakini inazidi kuwa historia, alisema na kuongeza kuwa hii ndiyo sababu Marekani inatafuta kuvuruga Urusi na wapinzani wengine kwa njia ya kuzusha mifarakano. Vilevile mwamba PUTIN hajaishia hapo. Katika mkutano huo wa Dagestan anasema Marekani haitaki amani katika Mashariki ya Kati. Wao Marekani hawataki amani katika ardhi takatifu, wanataka machafuko yasiyoisha katika Mashariki ya Kati. Ndio maana wanataka kuzidharau nchi zao ambazo zinasisitiza kusitishwa mara moja kwa mapigano katika ukanda wa Gaza, juu ya kukomesha umwagaji damu, na wako tayari kutoa mchango wa kweli katika juhudi za usuluhishi badala ya kuudhi. Hata Umoja wa Mataifa, msimamo wa wazi wa jumuiya ya ulimwengu unakashifiwa, umelaaniwa, huku majaribio ya kuudharau yakifanywa. Kwa mujibu wa rais wa Urusi, Marekani na sita sita kuona Urusi ikiwa na usemi kuhusu matatizo ya kimataifa na ya kikanda, yakiwemo ya suluhu ya Mashariki ya Kati. Zaidi ya hayo, hawataki mtu yeyote kutenda au kuzungumza sio kwa maagizo yao. Wanaamini tu katika upekee wao kwamba wanaweza kufanya chochote wanachotaka, aliongeza. Wakati hayo yakiendelea, ni kupeleke sasa kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekanusha kushindwa kwa jeshi la Ukraine. Gazeti la Time limeripoti likirejelea msafara wa Zelensky. Kulingana na Simon Shuster ambaye aliandika nakala hiyo, licha ya vikwazo vya jeshi, imani za Zelensky hazijabadilika. Licha matatizo ya hivi majuzi kwenye uwanja wa vita, hana nia ya kuacha mapigano au kushtaki kwa aina yoyote ya amani. Anajidanganya, tumetoka nje ya chaguzi, hatushindi, lakini jaribu kumwambia hivyo, Shuster alimnukuu mmoja wa wasaidizi wa karibu wa Zelensky akimwambia. Ukaidi wa Zelensky, baadhi ya wasaidizi wake wanasema, umeumiza juhudi za timu yao kuja na mkakati mpya, mjumbe mpya. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya mashambulizi bila mafanikio tangu Juni 4. Mnamo Oktoba 5, Rais wa Urusi Vladimir PUTIN alisema Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 90,000 na zaidi ya vifaru 550 katika miezi minne iliyopita. Mnamo Oktoba 15, PUTIN alisema kuwa mashambulio ya Ukraine yameshindwa kabisa, ingawa Kiev ilikuwa ikitayarisha operesheni mpya za kukera katika sehemu fulani za mbele. Upande wa Urusi umerudia kuelezea msimamo wake kuhusu mzozo wa Ukraine katika ngazi mbalimbali, kama msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alivyobainisha hapo awali. Moscow imekuwa na bado iko wazi kwa suluhisho la kidiplomasia kwa mgogoro huo na iko tayari kujibu mapendekezo mazito, wakati serikali ya Kiev imesimamisha na kupiga marufuku mazungumzo na Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, PUTIN anasema Marekani na washirika wake ndio wanufaikaji wakuu wa kuvurugika uthabiti wa dunia. Rais Vladimir PUTIN anasema Marekani na washirika wake ndio wanufaika wakuu wa kuvurugika uthabiti na utulivu duniani, na akasisitiza kwamba Marekani ndiyo inayohusika na inayobeba dhima na matatizo yote ya Palestina, Iraq, Afghanistani na Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, PUTIN amebainisha kuwa manufaa makuu ya kukosekana uthabiti na utulivu duniani yanaiendea Marekani na waitifaki wake, na ni kwa sababu hii ndiyo maana wanataka machafuko na mvurugiko wa uthabiti yatawale katika sehemu mbalimbali za dunia kama vile Ukraine, Palestina, Syria, Iraq, Afghanistan na maeneo mengine. Rais wa Russia amesisitiza kuwa Marekani inahitaji kuwepo vurugu na hali ya machafukoge, na ndiyo maana inawataja kwa ubaya wale ambao wako tayari kukomesha umwagaji damu Asia Magharibi, na hata Umoja wa Mataifa unaandamwa na maudhi ya Marekani.
PUTIN ameongeza kuwa nia ya Marekani na washirika wake ya kuzusha machafuko katika uga wa kimataifa ni kuwabana na kuwayumbisha washindani wao ikiwemo Russia katika zama za mwishoni mwa mfumo na kambi moja kuu yenye nguvu duniani. Akiashiria njama za nchi za magharibi za kuyumbisha Russia, PUTIN anasema msimamo wa Russia kuhusiana na Asia Magharibi haujawahi kuwa wa kupigania maslahi yake tu, lakini Marekani inajaribu kutumia hali ya eneo hilo kuzusha mifarakano. Rais wa Russia amemalizia kwa kusisitiza tena kwamba hakuna jambo lolote linaloweza kuhalalisha mashambulio dhidi ya mamia ya maelfu ya raia wasio na hatia wa Gaza, na akaongezea kwa kusema ufunguo wa ufumbuzi upo katika kuundwa nchi kamili ya Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, majaribio ya Marekani ya kuhujumu utaratibu wa kikatiba wa Russia pamoja na mapatano yake ya kikabila na kidini yanaelekea kushindwa. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema, tunazingatia majibu ya Belarus ya utawala na vyombo vya habari vya ndani kwa matukio ya Makhachkala kama kitu kingine isipokuwa jaribio la kudhoofisha umoja wa ethno-confessional wa shirikisho la Urusi. Hapo inaonekana walikatishwa tamaa kwamba vyombo vya kutekeleza sheria vya Kirusi viliweza ili kupunguza hatari za kuvuruga utulivu zinazohamasishwa kutoka nje. Ni wakati wa Washington kukata meno yake. Majaribio yoyote yanayolenga kudhoofisha utaratibu wa kikatiba katika nchi yetu pamoja na maelewano ya kikabila na ya kidini ambayo Urusi imekuwa maarufu kwa miaka mingi hayatafanikiwa. Mjumbe huyo alibainisha. Kulingana naye, wale wanaojiita wapanga mikakati wangefanya vyema kuwa na wasiwasi juu ya usalama wa raia wao ambao pamoja na mambo mengine wanakumbwa na majanga pamoja na mashambulio ya bunduki nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na wale wanaochochewa na chuki za rangi. Hapo awali, Rais wa Urusi Vladimir PUTIN alisema kuwa machafuko ya Dagestan yamechochewa kupitia mitandao ya kijamii na ujasusi wa nchi za Magharibi. Mamia ya watu walikusanyika katika uwanja wa ndege wa Makhachkala katika mkoa wa Dagestan nchini Urusi jioni ya Oktoba 29 kupinga mzozo wa Palestina na Israeli. Walivunja jengo la uwanja wa ndege na eneo la kutua. Serikali ya Dagestan iliripoti kwamba hali ilikuwa chini ya udhibiti na watekelezaji wa sheria wanaofanya kazi kwenye eneo hilo. Kituo cha usimamizi wa maafa kikiongozwa na mkuu wa jamhuri Sergei Melikov kilianzishwa na Melikov alikashifu hatua za waandamanaji kama ukiukwaji mkubwa wa sheria na akaonya kuhusu matokeo yanayofaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo pia yakiendelea kushika kasi, nikwambie kusitishwa kwa misaada ya kibinadamu inaelezwa kwamba kutasaidia katika hali ya Mashariki ya Kati, na wakati wa nusu ya hatua umepita. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia anasema kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, anasema wakati wa hatua za nusu na wito wa kukwepa umepita na hakuna mapumziko ya kibinadamu yatasaidia. Haiwezekani kutoa msaada wa kibinadamu katikati ya mapigano mashinani. Natumai kwamba kila mmoja aliyopo hapa anatambua hili. Leo hii kazi za kipaumbele za jumuiya ya kimataifa ni kukomesha umwagaji damu, kupunguza uharibifu kwa raia na kuhamishia hali kwenye mkondo wa kisiasa na kidiplomasia. Katika hali ya sasa, shirikisho la Urusi linafanya juhudi kubwa za kupunguza hali hiyo chini chini, ikilenga kusuluhisha mzozo huo haraka iwezekanavyo. Msaada wa haraka kwa kila mtu anahitaji, mwanadiplomasia wa Urusi aliongeza. Mvutano ulizuka tena Mashariki ya Kati tarehe 7 Oktoba wakati wapiganaji wa kundi la Hamas lenye itikadi kali la Palestina lenye makao yake Gaza walipofanya uvamizi wa ghafla katika eneo la Israeli kutoka ukanda wa Gaza. Kuhusu pia matukio yanayoendelea huko Gaza katika vita hivyo, ni kwambie naibu waziri wa sayansi, ubunifu na teknolojia wa Uingereza Paul Bristow ameachishwa kazi katika serikali ya waziri mkuu Rishi Sunak kutokana na msimamo wake wa kuwaunga mkono watu wa Gaza na mpango wa usitishaji kamili wa haraka wa vita katika mji huo unaoendelea kushuhudia mashambulio na mauaji ya kinyama yanayofanywa na jeshi la utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli. Serikali ya Uingereza inafumbia macho jinai za kinyama zinazofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza na kupinga usitishaji vita katika eneo hilo, ikidai kuwa mpango huo utayanufaisha makundi ya mukawama wa Palestina. Hayo yanajiri licha ya kufanyika maandamano kadhaa makubwa mjini London ya kuunga mkono usitishaji vita, huku mashinikizo ya ndani pia kwa vyama vya siasa na serikali ya Uingereza kuzitaka zilaani jinai za Wazayuni yakiwa yanazidi kuongezeka. Kwa mujibu wa IRNA, msemaji wa ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza alitangaza kwamba matamshi aliyotoa Bristow hayaendani na misingi ya ubebaji dhima kwa pamoja ya viongozi wote wa serikali, na ni kwa sababu hiyo naibu waziri huyo amezuiliwa wadhifa wake.
Hapo awali katika barua aliyomwandikia Waziri Mkuu wa Uingereza Paul Bristol, alikuwa amemwomba Rishi Sunak aunge mkono mpango wa usitishaji wa kudumu wa mapigano huko Gaza. Katika barua yake hiyo alimwandikia Sunak Alhamisi iliyopita, alisema upatikanaji wa maji, umeme na mafuta ni muhimu kwa watu wa Gaza na kwamba usitishaji vita wa kudumu ndio njia pekee ya kuwaokoa raia katika eneo hilo. Barua hiyo ya naibu waziri wa Uingereza ilibainisha pia kwamba maelfu wameuawa na zaidi ya milioni 1 sasa wameyahama makazi yao. Ni vigumu kuelewa ni kwa jinsi gani hali hii inaifanya Israeli iwe salama zaidi au kiuhakika kulifanya jambo lolote liwe na hali bora zaidi. Mashambulizi ya kikatili na ya mtawalia ya utawala wa Kizayuni katika maeneo ya makazi ya watu huko ukanda wa Gaza yameingia katika wiki ya 4, na kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, hadi sasa zaidi ya Palestina 8,000 wameshauawa shahidi, ambapo takriban nusu yao ni watoto madhulumu na wasio na ulinzi. Vile vile UN wanasema hospitali za Gaza ziko katika hali mbaya. Huku utawala wa Kizayuni wa Israeli ukiendeleza mashambulizi yake ya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza kwa wiki ya 4, wahudumu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Jumatatu wameonya kuhusu hali mbaya kwenye hospitali za kaskazini mwa Gaza, huku kukiwa na ripoti za kuongezeka kwa operesheni za ardhini za jeshi la Israeli. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA inasema hospitali za Shifa na Al-Quds katika mji wa Gaza na hospitali ya Indonesia kaskazini mwa Gaza zimeshambuliwa mwishoni mwa juma. Shirika hilo limeongeza kuwa hujuma hizo zilifuatia wito uliotolewa upya na jeshi katili la Israeli la wagonjwa kuondoka katika vituo hivyo vya afya mara moja. Kwa mujibu wa OCHA, takriban watu 117,000 waliokimbia makazi yao wanahifadhiwa katika hospitali 10 ambazo bado zinafanya kazi katika mji wa Gaza na mahali pengine kaskazini mwa Gaza ambazo zimepokea maagizo ya kurejeshwa kwa wito wa kuondoka katika siku za hivi karibuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.